Letea matukio na mambo yote yenye napita ndani ya Kongo nafasi zingine. Hapo vita kali kati ya wazalendo FARDC haikuadishiwa barebele ya Bangumino Twirwaneho Red Tabara Bapema na M23 RDF. FARDC bazalendo wameshika cité ya Mikenge, chef-lieu ya secteur ya Itombwe, dimanche le 1er mars 2026 mu territoire ya Mwenga, Sud Kivu. Après vita kali yenye balipigana, utajua kama iko coalition ya barebele ilipata ravitaillement kutoka Rwanda. Kale ka avion kenye kalifanya maturu kule kalifika pale kaka mwanga masasi na chakula mabomu yenye biko natumikisha sasa hivi. Donc ni ravitaillement yenye ilitoka Rwanda kupitia kale ka avion kenye kalizunguruka kote ya Minembwe na ile maeneo yote kule. Donc iko coalition ya barebele balipigana bakashika kamungini kamwa kenye banaita Ilundu ngambo ya Minembwe kule, lakini vita bado inaendelea. FARDC bazalendo banaendelea kupigana kubarudisha nyuma na kubatoa ukale kamungini kenye bameingia. Vita kali inaendelea mpaka sasa hivi Kalingi, lakini pia Kisangani kuko drone ingine ya Barwande yenye balituma ilikuwa na visé kudétruire aéroport ya Kisangani. Dimanche le 1er mars 2026 ilikuwa ma après midi hivi njo drone ile ilikuwa na visé kudétruire aéroport, lakini FARDC iliréussir kudéjouer na kudétruire drone yenyewe. Utajua kama barebele boselo wabo banasema kama centre ya commandement ya drone ya FARDC napatikana Kisangani, njo biko na tenter baone gisi batadétruire le centre. Basi information inaendelea na nyo utafanya tu ni kujiabonner, kulike, kucomment. Wakati una comment tia bulo makere wa rouge bwa mingi comme ça YouTube ione kama bie tuko naongea ni vya maana. Partage hii video itasaidia mutu. Kamata sasa kiti, tia juice ndani ya verre yako ama kopo yako, uikale mbele ya écran yako usikie venye vinaendelea ndani ya Kongo. Mapambano makali sana inaendelea kati ya M23 na Bazalendo, na Bazalendo après vita kali sana yenye bamepigana pale na baba RDF M23 bameshika mingini saa vile Mugogo, Kitagoma na Karambi, Rutshuru mu groupement Busanza. Donc mingine yenye bazalendo wamerécupérer inaenea kama sita hivi yenyewe après vita kali balipigana na M23 RDF mu territoire ya Rutshuru mu groupement Busanza, bamerécupérer à peu près mingini sita. Tajua mapambano ilikuwa makali kuanzia busiku yote ya samedi ya kulamkia dimanche, bametwangana pale, maanke ilikuwa ni hatari, moto siri moto. Imagine peke vita ya kupigana busiku mugiza, donc hii ni hatari kabisa. Basi busiku ya samedi le 28 février 2026 mpaka dimanche le 1er mars 2026 ilikuwa ni moto kati ya wazalendo na M23. Donc M23 après moto mukali balikuwa obligé kuachilia ama kucéder maposition na kukimbilia Rutshuru centre après kupigwa kule Kitagoma, Mugogo, Karambi na kwengine mingine yenyewe hatuyaweza kuitaya pale. Donc bazalendo wamerécupérer mingine à peu près sita après vita kali yenyewe wamepigana na M23 RDF. Tayua pia hapa bazalendo wenyewe biko Rutshuru ni hatari, surtout bazalendo wa CMC FDP bale balishatatiza M23 RDF mubaya sana, maanake mwele territoire ya Rutshuru. Donc banaingizaka M23 mu embuscade za kila wakati, surtout kule kote ya chefferie de Bwito kule ishakuwa mazone rouge, maana yake aba Barwande banenda kule banakuwa najua tu wakati wowote batapigwa ama batalunguziwa magari, sababu kule ni zone rouge. Na hii njo inakuwaka natuma bakikuta watu mashamba banabaua, banasema ni FDLR. Fatana na information ya Rutshuru, anasema kama après vita kali sana yenye ilikuwa kati ya M23 na bazalendo, donc RDF M23 balipita na kimbia ile ile busiku na bazalendo bakarécupérer mingine ya Kitagoma, Karambi, Mugogo na zingine mamingini pale zenye balirécupérer busiku ya samedi. Donc moto ilikuwa mingi, awa ba M23 habakuchunga hata, balipita anapita mbio sababu baliziliwa. Donc moto ilikuwa ya mingi sana, bazalendo bali bakuya na stratégie yenye ilikuwa niveau ya yulu. Donc kila kitu kinaweza tokea, sababu hii mingine Kitagoma kama Karambi, Mugogo na ingine mamingine pale sio mbali sana, donc ni karibu na Rutshuru centre. Donc wakati wowote vitu vinaweza kuharibika Rutshuru centre na wazalendo banaingia pale kufukuza M23 RDF. Wazalendo wenye bamefukuza M23 kwa hii mingine banasema kama ni groupe ya bazalendo wenye MPA, donc bazalendo ya groupe MPA njo wenye banafukuza M23 kwa hii mingine na karibia Rutshuru centre. Na après vita bazalendo kushika hii mingine, population ilichomoka ikabashangilia sana. Donc cette fois-ci habakukimbia sababu balikuwa baishateseka na.
Hii système ya aba Barwande benye biko natafuta kufanya batu batumwa ndani ya nchi ya Kongo, lakini wakati baliona bazalendo walifurahi sana, wakabashangilia ndani ya mungini. Photo na video ziko na circuler déjà muma réseaux sociaux, unaweza kuangalia utaona. Basi vita kali inaendelea kati ya wazalendo na M23 mu territoire ya Rutshuru, mu groupement Busanza. Donc bazalendo wamepata victoire ya mingini mingi sana, à peu près sita, ikiwemo Mugogo, Kitagoma, Karambi na mingine mingine yenye hatutaye pale majina sababu majina iko nguvu. Donc vita inaendelea mpaka sasa hivi, bazalendo wamerécupérer hii maeneo, population wamefurahi sababu balikuwa mateso ya mingi. Donc ndani ya Kongo si tu ile maeneo yenye ba M23 biko, hata na fungo ya sombe na nzaa lipa tax, bitu benye habiyawahi kuwa ndani ya Kongo kabisa. Lakini pia bakomando ya M23 RDF banaendelea kushikwa bamingi kwa maeneo yote yenye na vita. Utajua kama Masisi imekuwa ni hatari kabisa, moto imewaka, ça fait 11 12 jours, vita iko nguvu sana, presque maaxes zote zenyewe maposition za batu zilikuwa ziko napatikana, FARDC bazalendo biko na bomola moya moya. Moto mingi yenye bazalendo FARDC biko nakuya nayo na njoko nafanya banachanganikiwa, donc biko napigwa mpaka basoda yenyewe ya bakomando banasambaratika mupori. Sasa bazalendo FARDC banaanza kwenda na shika kamwa kamoya kule kwenye biko na ficha.
Leta ijioccupe na nyinyi. Mko nasikia? Areta haiwake. Ha? Mtaenda ni kusamba tu, hakuna ingine. Sawa? Okay. Kikundi ambayo iliwakamata wanasemaka coalition. Coalition inaongozewa na nani?
Basi ile njo hali. Donc unaona kile kikosi kizima kiko pale 35 militaire inaweza pigana na kukimbiza mwingine, donc inaweza kufanya kazi ya grave ya kukimbiza hata mwingine mzima. Wewe imagine, unafikiria bazalendo wenye banapiga M23, unafikiria biko nombre ya ngapi? Bazalendo bakwake ba mingi, bunakuwa samwani bu 10, bu 20, bu 15, bunapika kikosi kya Barwande banakimbia, lakini ukisikia bako najitapa, "Oh, mtapigwa, mtapigwa." Sasa kisikale ka papa kenye tulikaona ku information ya jana kako najitapa sasa, "Oh, bare batu banajiita bazalendo, tutabapiga." Mbo niko najiuliza bako nachunga nini kubapiga? Point d'interrogation. Unajua wazalendo habangekuwa na nguvu ya kupiga Barwande, mimi nawazia Barwande habangekuwa na basema sana, donc haingekuwa inquiétude kwabo. Ukishaona batu banaanza kuongea neno moya tu kukinywa, bazalendo, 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 jua kama aba batu banapatia cauchemar mwa ya nguvu, sababu aba batu bangekuwa na nguvu sika basha basambaza tu bilishakaisha. Lakini ukiangalia viongozi mingi ya Barwande benye banakufia ndani ya Kongo ni aba bazalendo njo biko na babatre mwa mwa. Huyu Sebitama, kama njo Sebitama huku ngambo ya Remera kwenye alikufia, ni banani njo balimukata? Si ni aba bazalendo benye biko so, "Tutabapiga, tutabapiga." Mtabapiga lini? Bazalendo ni bapatriote ya Kongo, bapatriote ya Kongo, donc bakongole biko nafanya mambo yabo ndani ya Kongo, abavuke ku nchi ya batu. Mais munabakia tu makelele kila siku, "Oh, bazalendo, bazalendo." Ole mubakie kwa amani ndani ya nchi yenu. Hakuna mtu mwenye iko na mawazo, hakuna mtu pia mwenye iko na wazia kwenda vuka kule kwenu. Kule kwenu batenda fanya nini? Nini yenye iko hako? Tenda kula vipande ya migomba njo batakula? Kila mtu leo yuko napenda kujifanya Mkongomani, ni juu ya asali na maziwa yenye iko ndani ya nchi ya Kongo. Ile njo iko na attirer batu. Chose grave, batu biko nakuya ndani ya Kongo, banapenda bakule asali na maziwa yenye iko ndani ya Kongo, lakini bachukie Bakongole. Donc banaanza kusimama contre Bakongole. Donc Bakongole batoke sasa ndani ya nchi, babachie nyie bageni sasa njo mwanze sasa kugérer, mwanze kurégner ndani ya nchi ya batu. Ile njo erreur yenye muko nakuya nayo. Lakini kama mtu utaenda mwinchi ya batu, unarespecter sheria, utaishi sawa na nchi bengine, sababu Kongo kuko bageni ba mingi, hakuyawahi kuwa problème hata moya. Ndugu yangu, ukiona batu mbili, tatu, ine, tano wanakushota kidole weye tu, ujichunguze, maanake kuko kitu kenyewe hakiende ndani yako. Jichunguze wewe mwenyewe, utaona kama kuko kitu kenyewe umefanya kenyewe hakiko nafurahisha batu, comme ça ujirekebishe. Mambo hii ya dunia, mali ya dunia, donc kila kitu kia dunia kitabakia. Usifikirie wewe kama unajitapa leo asema wewe njo unaua batu, utamaliza utaua bakongole bote, njo wewe utaenda kuishi milele. Na wewe utakufa tu, pengine kifo yako itakuwa ya aibu, batakuzika saa imbwa.
Basi vita inaendelea, donc Masisi inawaka moto à peu près 11 12 jours, moto iko na waka kati ya FARDC, Bazalendo, M23, RDF, bametwangana sana. Nafikiria tumekuwa na biona kwa information. Sasa hivi ni Rutshuru, vita iko naendelea Masisi, maaxe zote zenyewe RDF M23 imekuwa na maposition, lakini pia système ya drone iko na fa réduction, donc iko na baréduire. Ukiangalia gisi balipunguka pale Rubaya, ukiangalia drone yenye ilipiga Masisi kule kote ya Nyabiondo, ukiangalia drone yenye ilipika Murute, donc le tronçon Mushaki Rubaya, vraiment imekuwa ni catastrophe kwa M23, lakini sasa ni Rutshuru, donc territoire ya Rutshuru sasa hivi bako mumoto, vita iko napiganiwa mwa ile maeneo yenye unasikia pale kwa information. Donc après vita kali bazalendo wanarécupérer ile mingini Mugogo, Kitagoma, Karambi na zingine wa mingini pale zinapatikana mterritoire ya Rutshuru, groupement Busanza. Donc vita inaendelea, unayo abo habaitikaki unayo benzetu bo banakuwa na mecho ya kuona, kinywa ya kusema, sijui kama na ya kukulia, lakini masikio yabo kutuma pambo tu juu bangekuwaka na masikio peut-être bangekuwa balishasikia kama vraiment hapa habatutaki, donc hatuko bienvenu. Unaona, ukishakuwa mtu mubaya, hata useme kitu kiaye kenye unawaza kama selo way kitafurahisha batu, donc batu batakuwa naona kile kibaya kenye we uko nafanya, uko nabafanyia kila siku. Ndani ya maroho ya bakongomani hakuna mwenye atasahabu. Donc hii ni cachet yenye iko ndani ya maroho ya bakongomani kwa mauaji yenye abanyarwanda bamefanya depuis 31 ndani ya Kongo. Hakuna mkongomani mwenye ataweza kusahabu. Leo hii biko na intimider tu batu tu ni juu tu batu biko naona bunduki kumikono, hata sema kitu juu na njo maana biko natumia ile système ya kuua sana juu ya kuogopesha batu. Donc haingekuwa vile ha, sijua kama utu turwande tuko na jiletaleta kama kungekuwa kamwa kenye kangebakia na waza bo peke kule Rwanda bangekuwa naongea tu banasema kule hatuwezi enda. Donc batu biko naona tu ile bunduki njo biko naogopa. Kwa ukweli hakuna mtu mwenye hata sababu matendo mabaya yenye aba Rwande barebelles biko nafanya ndani ya Kongo kwa hii miaka yote. Vita inaendelea kati ya M23 RDF, Masisi, Rutshuru, Walikale, donc kote kunawaka moto. Lakini pia confirmation ya kifo ya Makenga, donc masources fulani fulani ya information ilisha confirmer kama Makenga naye alikufa, malgré biko nasema alikufia Uganda, lakini masources information inaonyesha kama naye alikufia kule kule kwenyewe balipata drone na batu yake. Lakini pia wanasema mwenye anakamata place yake anaitwa Baudouin Ngaruye. Donc huyu Baudouin Ngaruye naye ni criminel mkubwa, donc muuaji mkubwa mwenyewe bako na musite mu maaffaires za mingi, hata ya kulunguza hôpital général ya Masisi ni yeye njo banamutaya. Droit de l'homme ya Genève banamutaya kama mwenye alifanya ile acte ni yeye. Donc kama mnakumbuka siku zinapita hivi, hôpital général ya Masisi lilungula na bagonjwa bamoya bakafia ndani. Donc hii Médecins Sans Frontières, kama Médecins Sans Frontières yenye ilikuwa pale, donc balipata choc ya kabambi kuona hopitali na lungula hivi hivi, lakini kufatana na ba expert banasema kama Baudouin Ngaruye njo mwenye lunguzaka hii hopitali ya Masisi, na huyu criminel njo mwenye Rwanda inamchagua awe kiongozi wa M23, manake chef d'état major général wa barebelles ya M23 AFC. Mamédias ya mingi pia yenye inapatikana mu East Africa, mu nchi za East Africa zilisha confirmer. Donc kama utafata matelevision mbalimbali na matwitter ya baleaders mbalimbali ya East Africa bameconfirmer kifo ya Makenga, na abo banasema kama alikufiaka na drone kule kule Rubaya. Donc balikuwa biko na cacher juu ya kudémoraliser, donc inapasha kudémoraliser matroupes yabo ya barebelles, ndio maana baliona baicacher kwanza, kisha masiku ngapi njo batapublier. Lakini wakati tu batu baliona bananommer, donc Rwanda inanommer huyu criminel mwingine Baudouin Ngaruye, kama Baudouin Ngaruye, balielewa déjà kama huyu Makenga haiko tena. Lakini pia liste iko mrefu, sababu kuko bagénéraux bengine benye abakuwa na taiwa, basi balitoka Rwanda, balikuya ba expert ya vita, bakuye ba saidie hii jeshi yabo ya barebelles nyeko ndani ya Congo kuiongoza gisi batenda kuzibia avance ya bazalendo na FARDC basikamate Rubaya. Donc à peu près 18 officier ya Rwanda ilikuwa mwa ile réunion, mulikuwa ba généraux, mulikuwa ba colonel, mulikuwa ba capitaine, donc 18 biongozi bakubwa ba haut gradé balikuwa pale, bote balikufia pale na Makenga na bengine benye bapende kubataya, lakini bientôt la jina zitaanza kutembea, sababu zile masites za information zenye ziko fiable zinaanza tangaza majina ya viongozi wenye balikufa kwa ile drone.
Akiwemu na Makenga, chef wa M23 RDF, donc barebele benye biko na semer terreur mu miaka mingi ndani ya Kongo. Utajua kama use Matama, kama njo Sematama, kama njo Sebitama banamuitaka, naye alikufaka, balimuyaka kuremera, lakini balikuwa biko nafichika ti, lakini sasa hivi ku liste ya benyewe biko naanza tangaziwa balikufa, naye banamutia. Unaona, baliendelea kufichika jua nini? Hawa barebele ya Twirwaneho, Ngumino, Red Tabara, Zamba Pema basi kuwe démoralisés, lakini biko obligés kuitika sababu bilishatokea. Pambano makali sana inaendelea kati ya M23 na Bazalendo fasi kwenye banaita Enge Kangenge le 1er mars 2026, donc wamepigana sana. Hii coalition ya barebele Baturaneo, Ngumino, Red Tabara, Zamba Pema bamepigana sana. Unajua kama avion ya Rwanda ilienda kubapatia renfort, donc ilienda kubaravitailler masasi na bunduki. Wakati kale ka avion kalifika côté ya Minembwe, kalimwanga ama kalitupa ravitaillement yenye kalipeleka, mulikuwa machakula, mulikuwa masasi na mulikuwa bunduki yenye kale ka avion kalifika pale kakamwanga kakabaletea, donc balikuwa wameshaziliwa, donc habana tena kitu yenye ingebasaidia kuendelesha vita, lakini Rwanda ilibaravitailler kupitia ile avion Minembwe mu haut plateau de Fizi. Lakini pia AFC M23 wamepigana sana na bazalendo na FARDC mu territoire ya Walikale, Kibati. Donc Kibati imewaka moto sababu wamepigana sana nao ni le 1er mars 2026, vita bado inaendelea. Kibati inapatikana mu groupement Luberiki mu territoire ya Walikale. Population wanasema ni depuis 10 heures ya dimanche njo balianza kusikia milipuko ngambo ya Kibati kule, maanake ilikuwa ni grave na hii ilifanya kuingiza panique ya mingi mu population, batu bakababaika, bakakosa kufanya maactivités yenye wangefanya, kwenda kukanisa na mambo mengine. Donc ile trafiki inafanyikaka pale Mungazi, Kibati, Kashebere, donc iko suspendu suite ya ile vita yenyewe iko naendelea pale Kibati. Utajua kama ni depuis samedi njo ile vita ya kule ilianza, parce que FARDC bazalendo balilancer offensive contre M23 RDF benye wanapatikana kule, biko napenda kubatosha kubarudisha côté ya Masisi kwenyewe. Nyuma nyuma hapa, wakati viongozi yabo balilungula na drone Rubaya, balianza kukimbia juu balikuwa naona kama banarisquer kubakilia katikati, sababu mu secteur ya Katoi groupe ya barebele benye balienda kule bote balishikwaka na wengine wakapoteza maisha. Lakini pia usisahabu kama bazalendo wenye biko Rutshuru balipigana après vita kali yenye ilianza samedi, balikamata Mugogo, Kitagoma, Karambi, nafasi zingine. Trois fosses communes imepatikana Uvira, moya iko Kilomoni, ingine iko Kavimvira na ingine inapatikana Sange, na kuko moya yenyewe wakati bameanza kuchimba inakontea à peu près 72 corps bajene benyewe Banyarwanda benye balikuwa Uvira, balikuwa biko na zika batu bazima bazima, lakini pia yenyewe inapatikana Kilomoni kumekuwa à peu près 35 corps, donc balizikaka batu bazima na bengine benye balikuwa biko na ua. Sasa fosse commune ya Kavimvira inapatikana ni kupitia mvua, wakati mvua ilinyesha sana, kumbe baliyazaka tu batu mukishimu, habakutia budongo ya mingi. Sasa budongo ikaanza shuka, watu bakaanza ona mili, harufu ikaenea kwenda kugusa hivi, kumbe ni lushimu lwenye balikuwa banamwanga batu mule benye baliua, kisha bakatia tu budongo na habakuzika mzuri. Sikiliza détail hapa.
Au moins trois fosses communes viennent d'être découvertes. Le bilan provisoire est effroyable. Plus de 172 corps entassés, dont 35 identifiés dans un premier site. Ce n'est pas seulement un retrait militaire, c'est la mise au jour d'un massacre de masse. Les détails qui nous parviennent sont glaçants. À Kavimvira, près de la frontière avec le Burundi, à deux pas du bureau du PAM, la pluie a déchiré le silence. En lavant la terre que les bourreaux avaient jetée à la hâte, les eaux ont exposé 35 corps en décomposition. L'odeur a alerté les voisins, forçant les autorités à constater l'innommable. À Kilomoni, une deuxième fosse commune a été localisée au cœur de la ville d'Uvira. À Sange, à 30 km de là, le long de la route nationale 5, une troisième fosse contiendrait au moins une dizaine de victimes supplémentaires. Au cimetière de la ville, la société civile signale également des dizaines d'autres corps abandonnés. Des équipes spécialisées ont sécurisé les sites, mais aucune exhumation formelle n'a encore été menée pour rendre leur dignité aux victimes. Ces morts portent la signature de la coalition RDF et M23. Encore été menée pour rendre leur dignité aux victimes.
Le message est clair. Ces morts portent la signature de la coalition RDF et M23. Un haut cadre du mouvement rebelle a lui-même admis sur les réseaux sociaux que ces charniers sont liés aux opérations d'un officier du M23. C'est le modus operandi de Paul Kagame et du FPR, une stratégie de terreur qui rappelle les méthodes utilisées dès 1994. On massacre massivement, puis on inverse les rôles en accusant les autres.
Azo unasikia zile détails, donc batu à peu près 170 quelques personnes benyewe njo bamepatikana kwanza mwa ile shimu mbili yenyewe inapatikana Kavimvira na Kilomoni, lakini shimu ama maiti zenye ziko Sange mpaka sasa hivi hakuna mwenyeko na ile uwezo wala droit ya kwenda kufanya exhumation bajue kama ni batu ngapi njo biko ndani ya shimu. Rébellion yenu, chama yenye bikongole bimwa biwelewele bijinga biko nalalamika chama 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 chama, njo chama yenu hii, chama ya kumassacrer batu, chama yenye haina objectif, chama ya basataniste benye biko nakuwa na kunywa damu ya batu kila siku. Utaniambia hawa batu bote bali baua juu ya nini? Kama hamuko na kunywa damu ya batu, manake mutaka muko na uwa batu, mnabeba viungo vyabo mnaenda kuviuzisha, sababu nyewe mko na nguvu, mko na bunduki, hakuna mwata bazibia. Juu batu benyewe biko bazima benye habana problème mbichwa yabo, hawezi kuua hii umati wote wa batu. Muna bawia nini? Eske hawa batu njo balizibia ile chama yenu isingie Uvira? Jamais. Basi affaire ya Willy Ngoma ikingali naleta problème ya mingi sana, kifo ya Willy Ngoma, kifo ya Magloire Paluku na kifo ya babantu ba mingi wenyewe aba Rwande biko nakuwa na baua. Ile voice ikingali na leta shida za mingi, donc ikingali natembea na Banyarwanda nabo bameanza kuicritiquer sana, kwa nini ile voice ilivuyaka. Donc ilikuwa mambo yenyewe ilikuwa confidentiel, lakini Barwande balishangala, donc bo peke ndani ya mvuma yabo banaanza kutoana masiri.
Agiye kwivugira, ari kuganira n'undi muntu, ari kumubwira akarengane kiwe murakundi.
Shyira kuri mikoro.
Biri mu Giswahili ariko ndaza kubisobanura.
Ese ntukizi se uragisobanura?
Ndagisobanura.
Sasa kila mtu anajijua kwenye yuko sawa. Mimi naweza nikakamata numéro, mimi najua kama eti nitatumikisha hii numéro sawa.
Buri muntu azi Uko ari.
Sikia nikwambie, Moi CD va demander au général Padiri Jonas, nilikuwa naye kuanzia deuxième brigade Kabalo, Kongolo, Manono, Seusi encore hapo nani Seu Baraka, sawa, ti Kabamba, Minova, nilikuwa naye Kigoma.
Urisobanura nyuma buri Kamikoro gashyire.
Nisikie vizuri, MRCD, sawa, kuanzia 4e brigade banaiunga, on était avec les Tutsis. Moi, j'ai travaillé beaucoup avec les Tutsis. Hauwezi ukanidanganya. Wakati ya AFDL, les premières choses mlitudanganyaka naye kusema kama Mobutu iko tribal ya haut niveau, tukakubali. Deuxième chose, unafika wakati ya mzee Désiré Kabila Kagoma le 2 août, tuko mu stade, mmetudanganya tena. Oh no, unaona mzee Kabila anasema fulani machef d'état major sijui banani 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 ni bakatangi. Tunakubali vile vitu vya kwenu. Chaque fois mnatudanganyaka vitu ya tribalisme, sawa. Mobutu tribal, nani mzee Kabila tribal, huyu Joseph Kabila mwenyewe anakuya leo kuchama yetu ya AFC M23 tribal, Tshisekedi tribal. Japo nyinyi Watusi, depuis tunakamata Goma, niambie un seul Congolais, un seul Congolais ke fulani iko na jenga. Mais sasa mie nitumane na mapicha mwa hii groupe, nitumane waone koma sawa na dadake na Makenga mwenyewe kunasimamia frontière ya Goma, yeye na bwanake. Bwanake si alikuwa kunani, alikuwa munani, alikuwa mu gouvernement hapa hapa. Sasa tunakamata Goma, si ndio anaingia mwasi, uone gisi gari iko natembea, gisi hako na franga, bako nacheza na franga, sawa. Sasa pale unataka niambia nini? Unawaza kasema ni ujinga tu kwa wakati tuko Rutshuru, hivi ndio tulisikilizanaka, hivi ndio vilikuwaka. Kwa nyie Watusi, wakati mnaanza kitu mnaanza na wenzenu vizuri, ni wakati tu mnafika katikati, siku imekuwa utamu, mnaanza ba quartier. Wewe unawaza sema jinsi mliua nani Magloire, tulifurahia sisi Wakongomani.
Na tuko na ninyi mchama na unakamata gouverneur, vice gouverneur, mnamsukuma enda uwe Magloire. Wewe unawaza sema sisi tuko najenga. Nasema hanuna tribal, hanuko na tribalism. Ile tribalism yapata vile. Kwa nataka niseme vitu vyenye havikuwa kwa dunia. Sema révolution, révolution, tuko kitu kimoja. Vous pensez que Bakongole mjisi mlifanya, mlitumana vice gouverneur auwe Magloire? Vous pensez que nous sommes d'accord avec ça? Vous pensez que tuko tena sûr na nyinyi? C'est plus que batu balishaka ingia mumai mulaki. Sawa? Hatuna tena nafasi ya kwenda. Hatuna tena nafasi ya kwenda. Nous n'avons pas de choix. Mais ce que vous avez fait là, c'est regrettable. C'est regrettable. Mumefanya kitu kimoja kibaya sana, kibaya sana. Et que tous les Congolais qui sont à l'AFC M23 ne sont pas d'accord avec ce que vous avez fait. Ne sont pas d'accord, s'il vous plaît. Tuer quelqu'un comme une bête comme ça. Nasema tuko mu révolution, tuko mu révolution. Wewe unapenda sasa mie, moi je suis très compliqué. Moi je peux accepter de mourir Issa et j'ai dit toute la vérité ya chama, toute.
Nawaza kama unasikia mwa hii voice, unasikia vérité moya yenye ya kabambi sana. Bwana anasema vice gouverneur njo mwenye alimuua Magloire Paluku, njo vice gouverneur. Donc unaona mwa hizi voice muko vérité moya za ajabu, paske ilikuwa voice mbili, ukizifata zote utasikia majina, utasikia bitu venye bilisemekaka mule, vraiment benye bilikuwa ni vérité moya yenyewe, sijue nikwambiaye. Lakini sasa kitu kenye mimi niko najiuliza, hata wewe mwenyewe uko na akili na aba batu benye bakingale bado ndani ya hii chama yabo ya bauaji, antuka bangekuwa na akili bangekuwa najiuliza, angalia kwa kisi hapa anakuwa huyu anakuwa nalia hapa, si ni kulia. Oh, mnaanzaka na batu mzuri, mukifika fasi sasa kwenyewe butamu inakuwa munabae karte. Mulisha bajua batu objectif yabo, mulisha bajua batu ni bauaji, mulisha bajua kama batu sio bandugu yenu, lakini bado mukingali na jibana. Oh, mi naweza kuitika kufa niseme vérité yote. Hata useme vérité, bo biko pale na balisha kamata, biko pale Goma, biko na uwa batu mumecho yenu, munanyamaza. Sasa nini njo yenye muko nataka? Oh, ni juu mtu akisha anguka mumai hata katala kulobana, hatuna njo kwa kwenda. Hamuna kwa kwenda wakati kingali, mutoke mwende muombe huruma kuinchi yenu. Kama batabafunga, batabafunga, lakini mutatoka tu, bora mubakie na amani. Lakini munagandana tu pale, kisha munapenda kusumbua batu nini? Ile vérité yenu itatusaidia si bakongole nini? Après kuua mamilioni ya batu, njo mulete vérité. Hata mulete vérité, parce que vérité kila Kongole anayua kama Rwanda njo yenye kona attaquer est ya Congo. Nyie ni bimarionette tu banatia mbele, na mulikuwa najua kama na nyie ni bimarionette. Hata huyu Corneille Nangaa na ni kimarionette, hakina yake nguvu, hakina yake uwezo wa kukataza hata hii soda wa bure asiuwe mtu. Si biko na uwa batu. Ni depuis aba ba humanitaire njo balianza kufika Goma, njo hii crime yenye balikuwa biko nafanya huku kwa assemblée provinciale bana stope. Donc haingekuwa ile kama saa hii batu banaendelea kufa kwa assemblée provinciale, mwazile ma container mulikuwa plein na mamaiti ya bakongole wenye biko na baua, si biko na uwa batu. Corneille Nangaa iko hapa pa Goma, Willy Ngoma alikuwa hapa pa Goma, Kanyuku kama Kanyuku iko hapa pa Goma, na bengine bote hii bingine bingine vya maji kama na binani, huu mwingine kichwa bunga Safu naye anakuwa anajitia tu hapa hapa mumoto, naye njoo banaanza kumwakizia asema iko espion wa Tshisekedi. Utasikia naye batamuua hapa kesho asema ni espion wa Tshisekedi. Unaona batu ukiangalia depuis 96 na mzee Kabila mwenyewe, donc babantu bote balikufaka bote, baliua bote. Lakini leo mukasababu vile mkenda kujipeleka peleka nyie peke, batabaua na bado bote batabaua. Msiwazi mtajitosha pale. Jo hamuna akili, munaitika damu ya bandugu yenu imwangike juu ya maentere ya buwelewele. Aba Banyarwanda batabaua. Sikiliza Pero Luwara gisi anaanza lia. Ni Pero Luwara njoko natosha siri kama Willy Ngoma bamempiga masasi pale pale Goma, balikuwa biko nachunga événement moja hivi tokee njo batangaze. Banamuuya pale pale Goma. Na ni ukweli Willy Ngoma hakukuwa kwa ile drone. Drone iliua Makenga na wale ba officier ya Rwanda na ba Rwanda bengine, lakini Willy Ngoma hakukuwa kwa ile événement ya Rubaya. Donc Willy Ngoma balimuuia Goma. Ni Pero Luwara njo anasema. Pero Luwara naye si ni journaliste wa Barwande, ni journaliste wa M23, alikuwa akifua mbele, leo hii anaanza lia. Donc banajuta. Pero Luwara aliongea bia mingi sana. Pitia kuma plateforme yake hata ma YouTube uende utaona vyenye nani Pero Luwara iko nasema. Donc anaregrete sana gisi banamuua na biko naua babantutu.
Niko na